Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao limeandikwa hapo chini neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunauweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka Tanzania, mabingwa watetezi, unafahamu ubora wao. Wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli msimu huu wakiweza kujumuisha na kikosi chao ambacho ni kikosi cha bilioni ya fedha ambayo kimewekwa pale kwa ajili ya kuweza kuwafanya wachezaji wawe comfortable kuweza kuwa sehemu sahihi na kujiona kabisa wenyewe ni wakubwa. Hayo yote yanafanywa chini ya uongozi wa rais wa klabu ya Yanga, hapa si mwingine bali ni Engineer Hersi, pamoja na mdhamini wa klabu hiyo, unazungumzia makampuni ya GSM. Sasa unafahamu kwamba GSM kwa kipindi kirefu ndio amekuwa akisimamia masuala mazima yote yanahusiana na usajili kwenye klabu ya Young African. Hata hao nyota ambao wanaweza kuwaona walioweza kuja ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga waliletwa kwa udhamini wa GSM ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa kumekuwepo na taarifa juu ya kiungo Mtanzania wa klabu ya Yanga Faisal Mtoto kuweza kuhusishwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, huku mkataba wake unadaiwa kwamba ukiweza kumalizika siku sio nyingi. Unaambia mchezaji huyu alikuwa akiwaniwa na vilabu tofauti tofauti, sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania, lakini moja kati ya vilabu ambavyo vilikuwa na nia wazi kabisa ni Azam FC, ambapo inadaiwa kwamba wameweza kuweka kitita kirefu zaidi kwa ajili ya kuweza kupata saini ya mchezaji huyo kuweza kuitumikia klabu hii ya Azam FC. Sasa taarifa kwa siku ya jana zilianza kuzagaa juu ya Faisal Mtoto kuweza kudaiwa kuondoka na kutoweza kuwa kwenye kile kikosi cha Yanga ambacho kinakwenda kucheza dhidi ya Azam FC. Unaambiwa mchezaji huyo hakuwepo katika mazoezi hayo. Sasa muda ukazidi kwenda, lakini mchambuzi wa soka, mwanahabari nguli kabisa wa michezo, si mwingine bali ni Shafii Dauda. Kila mmoja amekuwa akiweza kumfahamu, na kama mfahamu basi jina lake najua sio geni masikioni mwako. Sasa Shafii Dauda kupitia ukurasa wake wa Twitter sasa ambapo ndo alipoanzia, alianza kwa kuandika tweet ya kwanza akisema kwamba official Faisal FEI TOTO amesaini mkataba wa miaka 3 kujiunga na Azam FC akitokea Yanga. Akakaa kidogo akaongeza tweet nyingine akisema kwamba FEI TOTO amejiunga na Azam FC akiwa ni mchezaji huru baada ya kutekeleza kifungu kwenye mkataba wake kilichokuwa kinamruhusu kuwa huru iwapo angerejesha sign on fee pamoja na mshahara wa miezi 3. Hapo jana FEI TOTO alirudisha mzigo wote kwenye akaunti ya Yanga. Sasa watu wanajiuliza FEI TOTO ameweza kufikia yale mapenzi mahaba kuweza kurudisha mshahara wa miezi 3 na kurudisha ile pesa ya usajili ambao aliweza kusajiliwa.
Ndio watu ambacho hiko ambako wanachojiuliza. Lakini taarifa nyingine hii ilitolewa na mchambuzi mwingine inasema kwamba FEI TOTO alipewa, yani kwamba FEI TOTO amepewa kitita cha shilingi milioni 120 na klabu ya Azam FC kama sehemu tu ya usajili wake. Hiyo pesa ndio unadaiwa kwamba aliweza kurudisha kule Yanga ili mambo yaweze kwenda sawa, ili aweze kusaini dili la Azam FC. Kumbuka Azam FC sio ya kwanza kuweza kuipokonya Simba na Yanga mchezaji. Kumbuka hata Abdul Sopu, mchezaji wa Coastal Union ambaye alikuwa akiweza kuwaniwa na vilabu vyote viwili Simba na Yanga, lakini kwa mpunga ambao aliweka Azam FC, Abdul Sopu akaona kabisa maisha yako pale Azam FC. Ukweli ni kwamba maisha ya mchezaji ni mafupi sana. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia nini kinakwenda kujiri. Yanga wanakuja na taarifa.